Wananchi wanaotoka katika kaya masikini wanaopata ruzuku ya kuzinusuru kaya masikini wilayani Sikonge mkoani Tabora wamesema fedha wanazopata zimewasaidia kujikimu na kuanzisha miradi midogo ya kiuchumi. Baadhi ya wananchi hao wamesema pamoja na fedha hizo kuzitumia kununulia chakula, sare na vifaa vya shule kwa watoto, lakini pia zimewasaidia kuanzisha miradi midogo ya kiuchumi ikiwemo ya kufuga kuku, mbuzi na pembejeo za kilimo. Nico Mwaibale kutoka Tabora anaripoti zaidi.
Wananchi hao wamesema kabla ya mpango wa kunusuru kaya maskini walikuwa na hali mbaya ya kiuchumi iliyosababisha washindwe kupata milo miwili kwa siku na watoto wao kushindwa kwenda shule, lakini hivi sasa hali yao imekuwa nzuri.
Nimenunua viatu, uniform, daftari. Ya pili nikanunua mahindi. Ehe, ya tatu nikaweka, nikapata wa kunisaidia kulima kwa sababu niko peke yangu, nina mtoto mdogo.
Na TASAF ilivyonisaidia, maana niliibiwa vyakula vyote, nikipata hela hiyo nanunua chakula na kula.
Ulipata 40.
Naam.
Na mara ya pili 40.
nikapata 40.
Na mara ya tatu Sawa, sasa naomba unieleze hizo fedha ulizozipata jinsi ulivyozitumia tumia.
40. Mara ya kwanza nilipopata pesa zile, basi kwa sababu nilikuwa na dhiki na chakula, sikanunua chakula.
Ndio.
Mara ya pili nilipopata, kaona basi nimepata nafuu kidogo, nikaangalia.
Mkuu wa wilaya Sikonge Hanifa Selengu ameonya watendaji wanaohusika na malipo ya watu maskini kutojihusisha na aina yoyote ya hujuma ya fedha hizo.
Natoa onyo kali sana kwa watendaji wa aina hiyo na kwa kamati za aina hiyo. Si vyema mkatumia madaraka mliopewa vibaya. Ni vyema mkatumia madaraka yenu vizuri ili fedha hizo kweli ziwafikie walengwa. Na fedha hizo ni za watu maskini. Hata mtu hajiulizi mara mbili mbili, hata kwa Mungu atapata dhambi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, mzitumie fedha hizo vizuri, na mna dhamana kubwa kwenye jambo hili mpaka kwa Mungu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila amewataka wananchi wanaopata ruzuku hiyo kutoitumia kunywea pombe wala kufanyia starehe.
Tumieni fedha hizo vizuri. Wakina mama, fedha hizo mzitumie kulea watoto wenu na kupata chakula. Wakina baba vivyo hivyo. Sio fedha za kwenda kununulia nguo, sio fedha za kwenda kununulia pombe, wala sio fedha sijui za kwenda kuongeza mke wa pili, wala sio fedha za kwenda kujipodoa. Hapana, ni fedha kwa ajili ya kuondokana na ununue chakula, ununue vifaa kwa ajili ya watoto wanaosoma, lakini pia ujiendeleze kwa kujiwekeza akiba, kujiwekea akiba yako.
Mkuu wa mkoa wa Tabora na timu yake ya mkoa wanaendelea na ziara ya kukagua utekelezaji wa zoezi la malipo kwa kaya maskini mkoani Tabora. Kutoka Sikonge Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.